Paswa kuichukua kazi ya umishonari wa utajiri. Lakini je, ataichukuaje asipojua? Katika maabara ya Bwana leo tuna kitu kinachoitwa majani ya ngano, wheatgrass inaitwa. Wachina wanakuuzia bei ghali kweli, wakishaichukua wakaikausha wakaisaga, ni bei ghali, huiwezi. Lakini nina kitu hapa kinaitwa cayenne pepper au pilipili kichaa, lakini pia ninayo hii kwa njia ya unga imesagwa. Hapa mezani kwangu pia nina kitu kimoja kinachoitwa ni nini jamani? Limao, si ndio? Yes, nitavizungumzia hivi. Lakini ninaye huyo hapa anaitwa nani?
Tangawizi.
Yes. Ninaye mwingine hapa anaitwa nani? Wow. Ninaye mwingine hapa pia anaitwa nani? Lakini ninaye mwingine hapa anaitwa binzari manjano. Binzari nini? Sasa tuanze hivi. Kwa mfano, mtu ameamka anakuambia mama pale nyumbani ni binti wa miaka 14, 15, 16, tumbo linauma, halafu unaona ameanza kufuafua, wala anakataa kutoka chumbani. Unajua unaifanyaje? Unachukua kijiko kimoja cha hii hapa binzari manjano, unachukua na maji yako, unaweka mils 250. Hii ni glasi ya mils 250, mils 250, jaza, koroga, mpe anywe. Baada ya dakika 10 maumivu ya hedhi yanakata pale pale. Hatuhitaji Panadol. Haleluya. Unachukua binzari manjano kijiko kimoja, unaikoroga vizuri, kisha unaweka kwenye maji 250 mils, anakunywa. Maumivu makali wakati wa hedhi si mbaraka ambao Mungu alimpatia mwanadamu eti si nyumbani panaumaga hivyo hivyo. Pasiume. Haleluya. Habari njema ni hivi, ikiwa pale nyumbani hauko na binti ambaye anakwenda kwenye hizo siku, ni hatari, kwa sababu katika kila mwezi hiyo damu inawakilisha utakaso kwenye familia. Na shetani akilijua hilo, ameileta iwe ni machungu badala ya kushiriki iwe mbaraka. Hata msimpange kwenye kazi siku hizo, awe na ibada yake kwa Mungu wakati huo, lakini mpatie kitulizo. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna watu wengine wanaambiwa wana damu yao ni nzito. Damu ni nini? Ni nzito. Unasikia maumivu kwenye wayo wa mguu, wayo wa mguu yanachoma kama nini, au unasikia wakati mwingine kuna vitu kwenye miguu kule chini kule, au wanakwambia damu yako ni chafu. Unafanyaje? Unajua, unachukua, au wanakwambia kwamba wewe unaonekana kana kwamba damu yako ni chafu sana. Unachukua cayenne pepper. Cayenne pepper ni blood thinner. Naposema ni blood thinner, aspirin mara nyingi watu wa hospitali wanaitumia kwa ajili ya kuthin, kupunguza. Mnalijua tone la asali eh? Wengi wana damu kama hiyo. Sasa ikiwa damu kama hiyo haiwezi kubeba vinilishe kwa haraka kwenye miguu. Kwa hiyo cayenne pepper anatumika kuweza kufanya damu iwe nyepesi na apeleke vinilishe mara moja kwenye mwili. Lakini huyu hapa, kama mtu anakufa, kama mtu anafanyaje? Anakufa, yani amepata heart attack, yani huelewi cha kufanya, amezima tu. Chukua hii hapa mara moja, fungua. Hapa ndani utakuta kuna kijiko. Fungua mara moja, chota ka kijiko kama haka hapa, si ndio? Kama anaweza kuachama, mwachamishe, mwekee hii hapa chini ya ulimi, halafu mpatie maji kama anaweza kumeza. Inaingia moja kwa moja, inaifanya mishipa ya damu iamke, ianze kupeleka damu mahali ambapo ilikuwa haipeleki damu. Hata kama pulse rate ilikuwa inapungua, lakini unasikia kwa umbali, utaanza kusikia. Pulse rate ni midundo ya moyo, titi titi, mapigo ya moyo. Kwa hiyo huyu au wakati mwingine unaweza kuchukua mafuta ya alizeti au mafuta ya nazi au mafuta ya castor oil, ni kidogo nimebakia, nitayafuata kesho Kariakoo, usijali. Unayatengeneza tope lake, unachanganya, unachota kama kijiko kama haka hivi, si ndio? Halafu unatengeneza tope lake, unampaka sehemu ya moyo au sehemu ya kifua, au kama mtu anauma miguu, Unatengeneza, unachanganya pamoja na mafuta haya ya nyonyo, unampaka kwenye wayo wa miguu. Kuna kitu kimoja kinachoitwa reflexology, ni elimu ya mishipa ya neva na jinsi ambavyo inaweza kuratibisha mfumo wa mwili. Unafanyaje? Unajua, ukipaka kwenye wayo wa mguu, manake mishipa ile itaamshwa. Ile mishipa ikiamshwa, zile neva zikiamshwa, taarifa zinakwenda haraka. Lakini inatokea mtu anakwambia, mimi nimeambiwa C1 ina shida. C1 ni mapingili. Ukiangalia uti wangu wa mgongo kuanzia hapa mpaka hapa juu, kuna kitu kunaanza na C inaitwa nini sijui, inakuja lamba, lamba iko hapa chini, inakuja T thoracic, inakuja sacro iko hapa juu mpaka kamkia. Wanasemaga kamkia, sio kamkia. Haleluya jamani, ni Bwana amesanifu. Sasa ukisikia lamba sijui zimeshindwaje, sijui zinafanyaje kazi, sijui zimesagana, mgongo haufanyi vizuri mpaka ukafanya operation. Ngoja nikupe siri. Sema Yesu ninakupenda.
Yesu ninakupenda.
Jamani watu hawa, sema Yesu ninakupenda.
Yesu ninakupenda.
Chukua kitunguu saumu mara moja. Ukiambiwa una shida ya mgongo, chukua kitunguu saumu mara moja, piga magoti, mwambie Yesu, naomba tafadhali ufanye muujiza. Halafu weka kwenye kinu kama kilivyo, unakipukuchua na maganda yake, weka kwenye kinu, twanga. Ukimaliza kutwanga, chukua mafuta ya castor oil kwenye kibakuli, koroga vizuri. Ukikoroga vizuri, mwambie mtu alale, alalie tumbo. Unachukua ile paste, tunaita paste, ile tope tope, paka kuanzia hapa juu mpaka hapa chini. Wa kike amhudumie wa kike na wa kiume amhudumie wa kiume. Ila wewe kama huyo ni mke wako, ni ruksa mtu wa Mungu kumhudumia. Haleluya. Nimesema kama mke wako ni nini? Lakini kama ni mume wako pia ni ruksa kumhudumia. Unaiweka hilo tope kwenye uti wa mgongo kwa muda wa dakika 10, zikizidi ni dakika 15, huku unaendelea na maombi, huku unaendelea na nini? Hii ni tiba ya kitunguu saumu pamoja na castor oil, inafufua neva. Hata kama pingili za mgongo hazipitishi taarifa vizuri, zitaanza kupitisha taarifa vizuri. Lakini somo hili linaitwa kwenye famasia ya Mungu. Kuna strongest antibiotic ever known in this world, yani kipingamizi cha vijishambulizi vyovyote ndani ya mwili wa mwanadamu. Sijui una mafua, sijui una malaria, sijui una vijidudu vyovyote vinavyoshambulia kwenye mwili wako. Kumbuka kitu kimoja, sema Yesu ninakupenda. Chukua tangawizi kama hii, halafu uvunje aka hapa, umekaona? Halafu chukua kitunguu maji hiki hapa kizima, halafu chukua limau hii hapa nzima, sawa sawa. Vingapi hivyo? Chukua punje 6 za kitunguu saumu, tupunje tudogo tudogo 6, halafu osha vizuri, menya ukiweza, tumbukiza kwenye blender, weka maji kikombe kimoja, saga. Kama ni mtoto wa kuanzia miaka 5, chukua vijiko 2 baada ya kuichuja, uweke na asali, au kwenye hiyo kimaji kikombe kimoja weka na asali, chukua kijiko kimoja mpatie. Kama ni chini ya miaka 5, mwambie mama anywe. Akinywa mama, mtoto unaipata kwenye ziwa. Yaani ni strongest antibiotic ever known. Simseme amina.
Amen.
Kwa hiyo homa homa hazitatajwa katika kanisa la Mwongozo. Amina. Na uzuri wa hili, haviachi kitu kinachoitwa side effect kwenye mwili. Haviachi madhara yatokanayo na madawa yaliyo vifungato vilivyohifadhia madawa ndani ya mwili. Sasa nizungumze kitu kimoja. Ugonjwa huwa unatembea kwenye damu. Unatembea kwenye nini? Kwenye damu. Kwa hiyo damu ikiwa safi au ikiwa na pH inayohitajika. pH ni nini? Anasema ni negative hydrogen ion in the concentration of, asijajua isikuchanganye. Ila mwili wako unahitaji uwe na kipimo hiki cha pH ambayo ni 7.3, 7.3 mpaka 7.5. Ikishuka damu yako wanakuambia hapa wote, kama wewe peke yako pH imeshuka, umbu atamwagwa hapa, utashangaa wote tunaachwa, wanakuja kwako tu, wanakuambia damu yako ni tamu kwa wadudu, manake pH yako ni ndogo ya damu. Kwa hiyo unachoweza kukifanya, unatumia vitu vya kijani kurejesha pH Au kuweka damu yako iwe kwenye alkaline form. Alkaline form ni mfumo ambao wadudu wakifika hawawezi wakafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wheat germ ina concentration, ina madini ya chuma ya kutosha, ina madini ya calcium ya kutosha, ina madini ya magnesium ya kutosha, ina madini. Wale wote wanaotumia supplement, nikisema supplement si mnanielewa? Wanasema una mpungufu wa madini vitamin B complex, tumia hii hapa. Hii unaiandaje? Hili ni kopo tu ambalo nimelitengeneza, nimekata tu lichupa ile ambayo nimekunywa maji, nikajaza udongo wa Kigamboni, nikachukua ile ngano nzima nikailoweka kwa muda wa masaa 5, nikanyunyiza juu, ili mbegu yote inahitaji giza pamoja na mwanga wa jua na oxygen. Kwa hiyo nikaiweka nje kwenye kivuli, nikawa namwagilia maji. Hii ina umri wa siku 7, leo ni siku ya 8. Kwa hiyo tunataka ikiwa kwenye uchanga wake huu ina kinga ya mwili ya kwake ambayo nikiinywa ikiwa mbichi inakuja kusaidia kinga yangu ya mwili iliyoko ndani kwangu. Kwa hiyo ukitaka kusafisha ugonjwa usiwepo ndani ya mwili, kumbuka kusafisha damu. Na unasafisha na vitu gani? Anasema ni life unto life, yaani ni uhai juu ya uhai. Hiki ni kitu hai, na nikikiacha muda mrefu kitatoa matunda, tutavuna ngano hapa nikikiacha. Lakini katika hali yake ya uchanga nikikivuna nitakitengeneza juisi yake, alafu nitakunywa. Sasa juisi hii unapoitengeneza lazima uongeze punje 2 za kitunguu swaumu. Haleluya jamani. Ukiweka hivyo itakuwa sawa sana. Kwa hiyo mgonjwa wako ama kama ni wewe mwenyewe unataka kutengeneza kitu kinachoitwa diet, ujirejeshe mwili wako. Kwani kwa mfano nyewe mkiniangalia mimi naonekana na makunyanzi kunyanzi, kwamba nikitembea mahali sitapata. Jamani, mimi sijaoa, sijasema kwamba natafuta mchumba, lakini haleluya jamani, ninamaanisha kwamba sina wasiwasi eti. Haleluya jamani, na kunywa kunywa hivi vitu. Tunaweza tukashika jembe hapa rafiki yangu nikakutoa nikakunock out. Nina miaka michache tu lakini niko na nguvu. Haleluya. Ninamaanisha nini? Ili hata mgonjwa akija nyumbani pale nasema bwana Mpangachuma, nimesikia habari ya Mungu wako anayeponya. Kidogo ananiona mimi mwenyewe, sio kesho kichwa kinauma, kesho kutwa tumbo linauma, mimi mwenyewe niko fiti. Haleluya jamani. Sio kwamba sisemi huwa siumwi, ninamaanisha kwamba kwa kutumia vitu hivi Bwana amekuwa akinikinga. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, nina punje mbili za kitunguu saumu, kwa sababu nitaichuja. Huyu ananisaidia, ana mafuta pia, lakini kama kuna mayai ya vijidudu kutoka hapa kwenye udongo atayaua. Kwa sitegemee kupata minyoo nikiiweka hii. Kwa mfano ninaiweka sasa, nitakwenda kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wale ambao wanasema hakuna kufanya kazi siku ya Sabato, mtumishi wa Mungu, niliviandaa toka jana. Kwa hiyo tunaitunza Sabato. Haleluya. Sio nikasema sasa pale ni eti wakaanza kufanya kazi kabisa na Sabato. Lakini pale kwenye sanitarium hatupendi kuvivuna, hatupendi kuvivuna siku ya Sabato, tunavivuna jana. Wakati mwingine tunavihifadhi kwenye fridge, lakini si salama sana kuhifadhi kwenye fridge kwa sababu tunataka ikiwa tu mbichi mbichi hivyo hivyo inachukuliwa kwenye mwili. Halafu nitazungumza hili baada ya hapa. Kwa hiyo cha kwanza unachokifanya unachukua kisu chako. Amina. Baada ya siku 7 imeshaota. Hii ina umri wa siku 8, ni nzuri sana. Halafu ninakwenda shambani, nina kifungashio changu. Nikifika shambani naimba tu, Bwana asubuhi kucha nitakuinua sauti. Ni saa 12:30 hapo. Hii juisi inanywewa saa 1 kamili asubuhi, kabla tumbo halijala chochote, kuomba nipate. Hapo nimeshatoka kufanya ibada, usifikiri nimeamkia kwenye ngano. Nishasoma kesha. Jamani, mimi nyumbani huwa nasoma kesha. Nipate baraka. Haleluya. Wanaokutegemea, nikiwa miongoni mwao.
Nimeshamaliza kuvuna, kwa hiyo kesho nitakuja kuvuna tena. Kwa leo nimeshamaliza. Ninachokifanya, nachukua maji ya kunywa nayaoshea. Nachukua maji ya kunywa na osha pale, nayamimina maji ya kunywa, lakini nachukua mils 240 ninaweka kwenye blender yangu. Nilikuwa nimeiosha na maji ya moto, kwa hiyo msijali, naitanguliza hapo. Alafu tukifika jikoni, sio vizuri kufanya kazi kabla sijaomba. Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kinywaji ninachokiandaa, kwa jina la Yesu, amen. Lakini nikifika jikoni lazima ninawe mikono. Haleluya Bwana. Kwa hiyo mtu fulani hapa ataniosha mikono kwa ajili ya asante sana. Yes. Nikishamaliza kuosha mikono, namshukuru Bwana kwa ajili ya hilo. Alafu mikono yangu nikiwa nimeiamini, ninaweza kusuuza pia kwa maji ya kunywa kidogo, kwa sababu nitashika chakula hiki. Kwa nitakisafisha vizuri na maji ya kunywa, halafu nitaweka ndani majani yangu. Hiki ni chakula kizuri ambacho eti mshakumwona ng'ombe ameenda kulazwa Muhimbili kwa sababu ana shida, mguu umevunjika au amewekwa piopio. Wangapi wakamwona ng'ombe ana piopio? Eh? Okay. Hamkumwona ng'ombe ana piopio. Ng'ombe ana mifupa migumu, unaweza kusema, au mifupa kama ya kuku wa mwezi mmoja ukautafuna mfupa wa ng'ombe. Kwa nini anakulaga nini mifupa yake ikawa migumu? Majani. Na sisi tukitaka mifupa migumu tule majani. Okay. Kwa hiyo ninaisaga juisi yangu kwa neema ya Bwana, ninasaga kwa jina la Yesu. Amina. Yeah. Asante sana. Si mnaona ilivyo ya kijani eh? Yes. Baada ya hapo nitakuwa tayari nina chujio langu ambalo naweza nikaliosha na maji ya kunywa kwa sababu ya aha. Hii inaitwa blender. Nadhani wengi tunaifahamu. Unaweza kuwa na nzuri kuliko hii, lakini hii ndio Bwana aliyonipatia. Amina. Maana kuna watu wanaweza kusema kiblender chenyewe utafikiri cha mwaka juzi. Hiki ndicho Bwana alichonipatia. Amina. Yeah. Asante sana. Kwa hiyo nimeshamaliza. Kinachofuata ni kuichuja. Sasa mwingine anasema mbona mimi sina blender? Mbona mimi sina blender kama hivyo ulivyosema? Nikwambie kitu. Kama una meno, hiyo ndio blender yako. Yachukue haya majani, weka mdomoni, yatafune. Yana ladha kama ya kachumvi mchumvi hivi. Kwa hiyo hii inaitwa green juice. Ni juisi ya kijani. Juisi hii inafanana, hii kijani unayoiona inafanana kabisa kimfumo wa kikemikali, molecular formula ya kijani hii inafanana na damu yako 100%. Kwa hiyo ikiingia kwenye mwili wako hii kijani inakwenda kutengeneza damu moja kwa moja. Na damu ikitengenezwa, ukiwa na damu nzuri una kinga nzuri. Ukiwa na kinga nzuri, magonjwa yanakutafuta wewe kama nani. Tauni itapita kwa majirani, wewe haikuhusu. Kwa hiyo from this brethren you can freely drink. Kutoka katika hiki ndugu yangu kunywa. Na ukitaka uone matokeo mazuri, anza kunywa hii kwa mfululizo wa siku 21 mpaka miezi 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii nikiivuna inaichuma mara 4, mara 5, halafu ninakuwa ninaitengeneza vingi vingi. Kwa kama ipo hii, kuna nyingine. Leo nikivuna hii, kesho ninaivuna nyingine, kesho kutwa ninavuna nyingine. Naweza kutengeneza mpaka yakafika 7. Kwa wiki nzima sirudi hapa. Ile siku ya 8 narudi hapa. Siku ya 9 narudi hapa.
Siku ya 10 narudi hapo na kwenda hivi mpaka inapofika wiki 3, hii imekomaa, siwezi kuirudia tena. 7 mara 3 napata ngapi? 21. Kwa hiyo hii, wale ambao wanasumbuliwa na saratani yoyote, kunywa hii hapa. Saratani hapendi hii kijani. Lakini changamoto nyingine ni kwamba chanzo cha ugonjwa, jitahidi tabibu mwenzangu ukijue. Asante sana. Kifahamu chanzo cha ugonjwa. Ukishakifahamu kwa mfano, naambiwa ukweli. Jamani, huu ni ukweli kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ikiwa kuna ugonjwa hasa vimbe vimbe, vimbe fibroid, vimbe kwenye hapo, vimbe tezi dume, vimbe zote zinasababishwa na ulaji wa vitu vyenye damu vilivyokufa. Kwa ili kushughulika na uvimbe, unatakiwa uache hicho kinachosababisha uvimbe ukue, ambacho ni nini? Ni Wakorintho wa kwanza 15:39. Nani atusomee? Wakorintho wa kwanza 15:39. Maandiko matakatifu yana kitu yanachotuambia. Yanasemaje maandiko matakatifu? Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 39. Anasemaje?
Biblia inasema nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki.
Ndege. Kwa hiyo nyama yote si ya aina moja. Wengine wanakuambia mimi nimeacha kula nyama yote kabisa, sasa hivi nakula samaki. Kwani samaki ni mboga majani? Ni nyama. Anasema nyama yote si moja. Kwa hiyo samaki ni nyama. Jana nikiongea na mtu mmoja akitokea Amerika, ananiambia mtumishi, nimeambiwa cholesterol iko juu. Nikamwambia sasa inafanyaje mtumishi? Wewe unakula nyama sili, unakula cheese sili, unakula mayogurt sili, unakunywa maziwa sili. Nikasema sasa hapa nimekamatika. Haya, unakula nini? Kidogo nakula kuku, nakula na samaki, nikasema nimekamatika, muone. Haleluya jamani. Kwa hiyo cholesterol inamsumbua, na cholesterol ikiwepo, jiandae kwa stroke, jiandae kwa ugonjwa wa moyo, jiandae kwa ugonjwa wa moyo, jiandae kwa mishipa kuto kupitisha damu, jiandae kwa magonjwa. Cholesterol ni mbaya. Na cholesterol ni nini? Ni mafuta yanayopatikana kwenye wanyama. Watu wa Mungu, wajumbe wa Mungu, watoto. Mungu amesema kwenye kitabu cha nini? Cha Walawi sura ya 3:17. Anasemaje? Walawi sura ya 3:17. Sikieni neno la Bwana mkaishi. Amina. Na ninalisema neno hili kwa jina la Yesu. Amina. Ya kwamba enyi watu wa mwongozo, matabibu wenzangu, jipeni moyo, mkalisikilizeni neno la Bwana, mkaliamini neno hilo, mkaliishi, mkaone wema wa Bwana. Amina. Walawi sura ya 3 na ule mstari ni wa 17. Walawi, mambo ya Walawi, mambo ya Walawi sura ya 3 mstari wa 17. Nani amepata? Mzee Mwangi naona umepata, eh? Asante sana.
Nasema neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Kwa hiyo watoto wadogo, ukiona pale nyumbani nyama imepikwa, halafu unaona yale mafuta ya nyama yapo pale juu, ile supu usinywe. Mungu ameagiza usile mafuta ya wanyama kabisa. Sasa tukimpika samaki, samaki ana mafuta hana mafuta? Unawezaje kuyatoa mafuta ya samaki ili usiale pamoja na samaki? Samaki ana damu au hana damu? Unawezaje ukamchinja samaki ili damu yake itoke? Imekaukia ndani, si ndio? Sileti maisha magumu, ila anasema wapenzi wa Bwana, tumekaribia kuvuka mto Yordan, kuingia katika makao ya amani. Hivyo kuna uhusiano mkubwa kati ya tumbo la chakula na akili. Ili tuyaelewe mambo ya kiroho, lazima akili zetu ziwe zimetulizwa. Na ukila nyama yoyote ile inakaa tumboni kwa muda wa masaa 72 ndipo itoke. Hebu nikupe mfano. Ukala dagaa leo, watakaa hapo tumboni ili wameng'enywe kwa muda wa siku 3. Je, nikipika dagaa nikawacha kwenye bakuli kwa muda wa siku 3, nitawala watakuwa wameoza? Kwa hiyo wanaozea hapa tumboni.
Kwa sababu wanyama wala nyama, hizi canine teeth, haya meno ya pembeni haya kama ya paka, ya mbwa, yamechongoka kwa ajili ya kurarua. Lakini binadamu, wewe binadamu, wewe hapo, tabibu mwenzangu, wewe unaitwa seed eater. Wewe ni mla mbegu. Meno yako ni maalum kwa ajili ya kusaga, sio kurarua. Kwa Mungu alivyokutengenezea, na ukiangalia mfumo wa umeng'enyo wako wa chakula kutoka hapa mdomoni mpaka hapa chini, kutoka hapa hesabu hatua 10 kwenda kule, ndio umbali wenyewe. Lakini simba umbali wa kutoka mdomoni mpaka hapa chini hapa ni mbali wa mita 4. Sio mita. Hii ni ngapi? Hii ni futi, hii ni mita. Nikitembea hivi ni nini? Hii ni nini? Futi, eh? Ni futi 10. Kwa hiyo ili nyama itembee, kwa sababu pia haina hizi zinaitwa fiber. Hizi zinaitwa nyuzi nyuzi. Hizi ndizo zinazotembeza chakula hizi. Kwa kama ninakula vitu ambavyo havina hizi nyuzi nyuzi, na wakati mwingine ninalisaga hivi kama mgonjwa anataka kidogo, hapati choo, sichuji, nampatia pamoja hiyo anaikunywa hivyo hivyo. Kwa hiyo somo langu linasema namna ya kutoa sumu kwenye mwili. Kwa vitu hivi tulivyo navyo hapa, ukivitumia, kwa mfano hii hapa, siku nyingine tulijifunza juisi ya carrot, si mnakumbuka? Mnakumbuka? Inaitwa protocol juice. Pia inasaidia kuondosha asidi kwenye mwili. Hata kama vidonda vya tumbo vimechachamaa, nikwambie, we funga, alafu siku hiyo unapofunga asubuhi anza na hii. Umefunga kula, anza kunywa hiki kitu cha kijani. Alafu baada ya muda kidogo chukua parachichi lako litandike. Amina. Mbona hamsemi amina? Baada ya masaa mawili chukua nanasi lako, tandika nanasi, hata ukiweza zima, kula nanasi zima. Baada ya masaa mawili chukua nini tena? Embe, hata mawili, tandika maembe. Siku hiyo umefunga. Huo nao ni aina ya mfungo. Amina. Huo mfungo manake Danieli anasema, mimi Danieli kwa muda wa siku 21 sikula kitu chochote kitamu kitamu. Kitamu kitamu kama nini? Juisi ya embe, embe ile ya pamu. Danieli hakunywa energy drink, hakunywa energy wakati huo. Wakati huo Danieli hakula vitu vinavyochochea chochea, hakula sukari wakati huo. Wakati huo alikuwa anakunywa kunywa tu haya majuisi majuisi haya. Alikuwa anakula juisi ya chungwa chungwa kidogo, maepo maepo kidogo. Ni mfungo huo. Huo mlo rahisi unakaa kwenye tumbo lako kwa muda wa dakika 45. Baada ya dakika 45 tumbo liko kimya, liko tupu. Kwa kama mtu ana vidonda vya tumbo au asidi imezidi, kinachotokea ni hiki. Ile vitu vibichi. Hivi vitu vibichi hivi, huu ni uhai. Anapoingia kama kuna kidonda, anakwenda anasiriba na kupatia vitu vya kusaidia damu iweze kufanyaje? Kuponya mahali hapo. Kumbuka, in case of any sickness, kama kuna ugonjwa wote ule, the cause must be ascertained. Chanzo kitambuliwe, na chanzo kikitambuliwa, wrong habit has to be changed. Mazoea mabaya yabadilishwe. Then bad environment should be also changed. Mazingira mabaya pia yabadilishwe. Then nature has to be assisted in her work of restoration. Asili iruhusiwe iweze kupewa nguvu ya kazi yake kurejesha. Kwa hiyo katika vitu vya asili kuna nguvu ya uponyaji. Hapa ni kwenye pharmacy. Kwa hiyo ukisikia wakati mwingine kuna uvimbe mahali ambao hauelewi unaendaje na maumivu yanakuja, tumesema unatumia nini? Binzari manjano, si ndio? Lakini unaweza ukachanganya pia binzari manjano pamoja na unga wa mkaa. Siku ile niliwaambia unga wa mkaa, alafu tengeneza tope lake kama tulivyojifunza siku ile, bandika kwenye uvimbe, bandika kwenye uvimbe hemorrhoids, bandika kwenye mahali, bandika huko, bandika pale mahali, bandika, weka hapo mahali. Hivi vina uwezo wa kuingia na kukatakata na kuondoa. Huyu ni anti-pain, anazuia maumivu kwa neema ya Bwana. Lakini usifanye tiba yoyote mpaka umemwita mzee wa siku Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Haleluya jamani. Sasa unasema wakati mwingine, hii, unajua hii hata ningepata kijiko kimoja kinatosha kwa siku. Kwa hiyo kama una wagonjwa watatu wanne, hii ni nyingi sana. Oh, sorry. Ni nyingi sana.
Na mwili hautaki nyingi kwa wakati mmoja, unataka kidogo kidogo kila siku. Inaitwa consistency daily. Kwa hiyo wakati mwingine nilipokea mgonjwa pale kituoni kwangu, akaja akaniambia, nimejifunza wheatgrass. Nimejifunza habari ya nani, wheatgrass ndio haya hapa. Nimejifunza habari ya malimao. Kwa kila siku asubuhi akija, mimi nipatie limao, mimi nipatie hivi, nipatie matembele. Leo nakula matembele tu, nikwambia mtumishi, leo unataka kuweka bizari manjano. Mimi hiyo sikuambiwa kwa waliokuwa wananiambia. Kwanza hata kwenye internet sijaiona ikisema. Nikamwambia aha, sasa mdoli, ukiona unaumwa usiwage mbishi. Haleluya. Ukiona tu unajisikia unaumwa, wewe jisalimishe kwa Yesu. Ukishamuomba Yesu tayari akikupeleka mahali kwa ajili ya tiba, hasa tiba zetu za Kiadventista, jamani, jiachie miguuni pa Yesu. Kwa maana nini? Sisi kuishi ni Kristo, lakini kufa pia ni Kristo. Amina. Ninachokijua ni kimoja, ya kwamba Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa wanaoishi. Lakini nikiruhusiwa Mungu akaniruhusu nikafa, ngoja nikwambie, nakufa katika Kristo. Amina. Lakini si bila sifi na maumivu. Maana wakati mwingine Elisha mtumishi wa Mungu alikufa kwenye kitanda chake na ugonjwa uliomuua. Na nini kilitokea? Siku moja mifupa yake, wanajeshi wameenda vitani, walipokuwa wanafukuzwa, alifika wakatupia ile maiti juu ya mifupa ya Elisha. Unajua watoto, nini kilitokea? Ile maiti ikafufuka ilipogusa mifupa ya Elisha. Ikafufuka, ikaanza kukimbia na nani anataka kuuawa na Wafilisti. Ikakimbia nyumbani. Watoto, mlishakumwona mtu aliyekufa? Hebu niwaulize washiriki, waumini. Ukapigiwa simu ya kwamba kuna mgonjwa, ukaanza kuondoka nyumbani kwenda kumwona mgonjwa, ukakuta amekufa, utakaa umzike na wakati hujamuona akiwa hai? Mimi sikubali nimzike. Mimi hapa yaani nipigiwe simu, Yesu nisaidie, nasema hivi kwa jina lako. Yaani nikute nimekubaliana na mgonjwa kwamba anakuja, au mtu amenipigia anakuja hapo kwako akapata ajali hapo akafa. Huyo hatuziki bwana. Kwa nini hatuziki? Mpaka tulikumbushe, maana shetani anaweza kuingilia hapo katikati. Kwa shetani hana uwezo kumshinda Mungu. Sitatumia Kayeni, nitamuuliza Mungu kama alivyomuuliza Elisha kale katoto kalipokufa. Sisi matabibu tuna nguvu ya pekee ambayo Mungu ametuwekea, ambayo hatujaitambua hiyo thamani yake. Juzi mama mmoja ameniambia, wakanipigia simu mama yangu amefariki. Waliponipigia simu nikamwambia Mungu, umeijua kazi niliyokuwa naifanya hapa mjini. Akaondoka kutoka Dar es Salaam akasafiri kwa muda wa siku nzima, lakini maiti alikuwa kitandani kwa muda wa siku hizi ngapi? Alipofika nyumbani, watu wamekusanyika pale mtaani, akasema, baba, nilikwambia kwamba mamangu hatakufa mpaka nimuone, naomba ule mbaraka. Unajua nini kilitokea? Wakashangaa maiti chumbani inapiga chafya. Ungekuwa hapo msibani ungefanyaje? Maiti ikapiga chafya, mama akawa hai, akauguzwa na huyu binti yake kwa muda wa majuma mawili, ndipo wakaridhiana na mama yake. Sasa mama, unaweza ukapumzika. Mama yake akapumzishwa usiku wa saa 11 baada ya kwamba wameamka asubuhi wamesalimiana. Alipoingia washroom akarudi, mama yake ameenda. Kama wako watu wa namna kama hiyo, samahani, kama watu wa namna kama hiyo wapo, na mimi nimemwona, nimemshika mkono wake na nimeongea naye, unakubalije kumzika kizembe mfu wako bwana? Unakubalije kizembe hivyo? Eh? Ni mpaka kusudi la Bwana itimie. Sihubiri injili nyingine yoyote. Ninamleta kwenu Yesu Kristo mwenye kuhuisha maisha. Haleluya. Maana tungalijuaje kwamba yeye ni mponyaji kama tusingejua ya kwamba magonjwa yapo katika familia? Na anasema katika yeye tunaishi. Kwa hiyo ahadi hizo tunaweza tukazidai kwa wapendwa wetu pale ambapo Bwana ametutuma kwenda kutimiza kusudi lake. Somo letu la leo ni kwamba Mungu ndiye anayerejesha maisha. Ametupatia kazi na uwakili wa kuutunza uhai kwa kutumia vitu vya rahisi. Kwa sababu gani? Kwa kutumia vitu hivi rahisi huachwi na madhara ya madawa ndani ya mwili wako.
Lakini unaachwa na uzima kutoka utukufu hata utukufu. Nikaribishe kama kuna swali. Karibu baba.
Mimi na mawili kuhusu mafuta unayotumia ya mnyonyo na ya nazi.
Karibu. Yes. Nazi.
Ni yale yale ambayo huwa wanapaka kichwani au kuna ambayo ya kula?
Asante sana. Kuna mafuta ya aina mbili. Hii ni kwa ajili ya external use only, yale yanayopaka kwenye nywele. Kwa hiyo kwa ajili ya kula iko ile nyingine ni nyeupe kabisa, ukiangalia iko pharmacy, kwenye pharmacy zetu hizi ni nyeupe, ina rangi nyeupe kabisa. Ile pale unaweza ukaitumia kwa ndani, lakini nazi hii ni for external use only, kwa ajili ya matumizi ya nje tu, kwa ajili ya nywele na whatever na kujipaka kwenye mwili. Lakini ipo ambayo inaitwa, imekamuliwa kwa namna gani kaka Petro?
Ni cold pressed.
Inaitwa cold press. Yaani ile nazi unaichukua
Kariakoo pale wakienda inachujwa pale pale kwenye soko maeneo ya kuzunguka pale.
pale Kariakoo, kuna anatuambia kaka Petro kwamba wanachukua ile nazi wanaikausha, alafu wanaigandamiza kwa nguvu, alafu unachuruzisha mafuta. Hiyo unaweza ukaila.
Lakini pia kuna mshiriki yuko hapo Kibaha anaitwa Mtanga, nadhani baadhi wanamfahamu. Anatengeneza hayo mafuta mazuri bila kuchanganya na kitu chochote kwa ajili ya matumizi ya ndani. Kwa hiyo kuna pale, lakini Kariakoo kuna watu wanatengeneza hapo hapo, unaona.
Sawa, asante. Na la mwisho ni kwenye ile antibiotic, ile limao unaliandaje?
Yes.
Unalimenya, unapata tu ile, yaani kama unavyomenya chungwa au unaweka na maganda yake na.
Asante sana. Nikiweka na maganda yake itakuwa mno kweli kali, lakini ni nzuri. Amina. Lakini kwa sababu kwa ajili ya watoto ni sawa na mtu anapokuja kusoma, huanze kumsomeshea, unaanza kusema I am Mpangachuma. Mtoto wa miaka 2, unaanza a a a a. Kwa unaweza ukaikata katikati ukatumia maji yake tu. Yaani ukishai blend unaikata, unaikamua maji yake ndio unaweka. Halafu unaweka na kaasali kidogo. Lakini kama mtu ambaye amekomaa, wewe mwenyewe unataka tiba haraka, tia na maganda yake, tandika kama blender yako ni ngumu, ni nzuri. Haina madhara, si sumu. Lakini ukitumia maji yake haina uchungu sana. Kumbuka vitu vichungu sio sumu. Kwa mfano mnavu, mbegu za limao, mimi huwa nazitafuna. Ni dawa nzuri kwa ajili ya ini. Ini liko wapi? Wangapi wanionyeshe ini? Ini liko wapi? Aha, shika tu ini lako. Mwingine ameniambia liko hapa. Aha, wewe shika tu ini lako. Mwingine ananiambia liko hapa hapa. Wewe ini lako liko wapi? Ini. Ini liko hapa. Amina. Liko hapa. Kwa ini ndio linalofanya kazi ya kuchuja sumu na kumtupia figo aziondoe. Kwa vitu vichungu vichungu ni marafiki wa ini. Karibu baba.
Katika hiyo juisi ya kijani
Ndio.
umesema unaweza kunywa kidogo kidogo. Nilikuwa nafikiri ukitengeneza unaweza kunywa glasi nzima, kumbe unaweza kunywa kidogo kidogo.
Asante.
Haiwezi kuharibika.
Asante sana. Hii juisi ukiitengeneza, ukishaitengeneza hakikisha unaimaliza. Ndio maana nimetumia, mliona kupima maji kuweka kwenye blender. Nilikuwa na uhakika kwamba huyu atakayeitumia atamaliza hiyo. Kwa hiyo ukiacha inaharibika. Kwa hiyo ninamaanisha kwamba ukipata kidogo au umeenda kwenye lifestyle center mahali wakakupa kidogo, useme kajuisi kenyewe unatupa kadogo, sijui kama katafaa. Kanafaa. Amina. Ya, kwa hiyo unaweza kupata amount miezi 240, 250 ni maximum, lakini hata ikipungua hapo it's still better. Lakini ukitengeneza uinywe yote. Watu wa Mungu, ukikosa wheatgrass unaweza kutumia tembele, majani ya tembele na zile kamba kamba zake ziblend. Niwaambie watu wa Mungu, hebu mkajaribu. Amina. Onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Blend matembele, nikupe ushuhuda. Wakati najiunga na kazi hii, nilienda uinjilisti mahali fulani Dodoma. Nilipofika pale Dodoma nikakutana na mwinjilisti mmoja ambaye mwenzangu alikuwa ameenda kwenye nyumba mahali fulani. Akakuta mtu ngozi yake imekuwa ya kijivu. Hana madini yote kwenye mwili, hana. Daktari amemwambia kutoka general ya kwamba watafute Wasabato.
Amen.
Yaani ana kikaratasi kwenye pochi yake kimeandikwa watafute Wasabato.
Na Bwana sasa akawa amemtuma yule bibi, akawa ameenda pale. Kwa alichokifanya ni kimoja tu, kuchukua matembele, hana blender, hana nini, anatwanga kamchuzi kaka, anaweka tumaji, anampa. Wiki mbili mgonjwa ngozi yake ilibadilika kwa muujiza, ikarudi kwenye sura yake, ikamalizika, ikawa nzuri zaidi. Wangapi hapa waliwahi kumsikia mtu anaumwa magoti? Magoti yanauma. Magoti yanauma. Magoti yakiuma, sasa unajua dawa yake ni nini? Chukua tu lile nani cabbage yale ambayo tunayatupaga yale, yaani ukinunua cabbage kuna yale ya kijani ya nje. Ukishakuwa nayo yale, chukua kisu umenye ule mgongo, ondoa ule mgongo wa cabbage. Si mnavijua hivi vya kupikia chapati? Ichukue ile pale, niweke frying juu ya moto, alafu weka ile jani juu yake. Litaanza kuiva kama chapati inavyoiva, igeuze tena. Halafu likishakuwa la vuguvugu la moto moto vile, nenda pale kwenye goti valisha. Halafu valisha na huko. Halafu tafuta kitu kingine kama hiki kinaitwa Falcon au clinging fan. Nenda uizungushie hapo ili kulishikiza. Alale nalo usiku, akiamka asubuhi hajapona. Hey. Mwambie Yesu, kwa nini hukutumia hicho kitu kidhaifu mara moja umponye, ujitwalie utukufu? Magoti, yes.
Nina maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza nilipata wakati unaelezea nani binzari pamoja na nini? Binzari pamoja na hedhi.
Cayenne pepper.
Ah, no, ulikuwa unaelezea namna ambavyo unaweza ukakata maumivu ya hedhi, si ndio?
Au all right, yes.
Ya, changamoto nilionayo huwa napendaga sana sana kuelewa. Mimi hata nikienda hospitalini nahitaji daktari aniambie shida na namna ya kuitibu.
Yes.
Sasa nilikuwa nahitaji unielezee kidogo tu kitu gani kinatokea kwenye mimi sijui process ambayo ina trigger yale maumivu, alafu kitu gani kiko kwenye hiyo binzari ambayo inaenda inagota somewhere ambapo alafu inadhibiti yale maumivu.
Yale maumivu.
Kuna process gani inafanyika?
Asante sana.
Swali la pili niunganishe au?
Yeah. Ngoja nijibu hili kwanza. Mimi akili yangu sio nyingi sana ya kutaka kuweka maswali kupangilia. Hicho kipaji Bwana hajanipa bado. Iko hivi, hapa ndani kuna kitu kinachoitwa curcumin. Tuseme curcumin. Eh bwana, mambo ya wazungu. Curcumin anasaidia kwenye uratibishwaji wa vichocheo, na ukiona kuna maumivu manake nerves zinapeleka, kuna changamoto hapo mahali. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa kwa wanawake na wanaume kinaitwa hormone au vichocheo. Sasa kwa wanawake kuna kichocheo kinaitwa estrogen, ndio kwa wingi, kipo kwa wingi, na progesterone kiko kwa uchache. Kwa wanaume progesterone ni nyingi, ndio inayotusababisha tuote ndevu, ndio inayotusababisha tuwe hivi tulivyo. Lakini estrogen ndio inayosababisha wanawake wawe hivi walivyo, si ndio? Yaani wanawake wawe hivi walivyo ni kwa sababu ya estrogen. Kwa hiyo wanawake wakipata kitu kinacho estrogen, kwa mwanamke inatakiwa iwe, yaani homoni huwa zinakuwa hivi akiwa mtoto, akivunja ungo au akibarehe, mwanamke estrogen anakuwa juu kidogo, progesterone yuko hapa chini. Ikitokea progesterone akawa chini zaidi, estrogen akawa juu zaidi, huyu mtu lazima apate maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini ikiwa hivi estrogen na progesterone ziko hapa, huyu mtu yuko sawa. Amina. Sasa mwanamke ukiona progesterone amekuwa juu kuliko estrogen, unakuta mwanamke ana ndevu au anaongea bezi. Ukimkuta mwanaume estrogen yuko juu zaidi kuliko progesterone na testosterone, hizo ni vichocheo. Unakuta mwanamke ana manyonyo kama mwanaume ana manyonyo kama mwanamke, alafu hips zake ni kubwa, yaani anatembea kabisa mwanaume. Sawa? Ni vitu vinavyotokea kwenye kwa kuna kitu kinachoitwa hormonal imbalance. Na moja ya tatizo kubwa ambalo linawakumba wanadamu leo, hasa watu wa Mungu, ni hormonal imbalance. Jamani, wangapi wajua kusikia neno hormonal imbalance? Kila mahali lipo. Linasababishwa na nini? Ulaji wa vyakula vyenye progesterone na testosterone au na estrogen nyingi. Na kitu cha kingine kinachosababisha hormonal imbalance ni kukosa kwenda chooni, hasa haja kubwa.
Constipation. Kwa mtu ukiona hauendi, jamani, kule mahali kwa kwenda. Amina jamani. Ukiona umekula mara mbili, lazima uende mara mbili. Tena mimi nimemshukuru Mungu. Saa 11 hivi nikiamka tu nasema tu Bwana umenikirimu nisiyestahili. Tena nikifika tu nimo. Pa! Nikimaliza zangu napiga kifungua kinywa, yani ajabu kabisa. Nakula kifungua kinywa saa mbili mbili, saa 4 ninayo. Kwa hiyo kwa siku nakula milo hii na ninakwenda mara mbili. Kwa hiyo mama, kama unakula mara tatu hakikisha unaenda mara tatu. Kama unakula mara mbili, hata kama ukila kidogo lazima ukile. Sasa kuna changamoto nyingine, umekula sahani hii alafu unaenda unapata kadogo, ujiulize hiyo nyingine imeenda. Amina jamani. Ukila hii lazima ukapate hii. Amina watoto.
Turudi kwenye swali.
Samahani. Karibu.
Nataka kusikia habari ya maumivu na mahusiano ya hiyo binzari.
Sasa kitu mpya anaweka as anti-pain. Kwa nini pain? Mechanism ya pain, mechanism ya maumivu iko hivi. Kukiwa na congestion ya damu, nikisema congestion maana yake damu imekwenda kwenye eneo hilo ya kutosha. Halafu kwa mfano congestion, mtu akipata congestion ya damu kifuani anapata maumivu makali ya kifua. Akipata congestion ya damu ya pelvic anasikia mgongo, kiuno, hili eneo lote linauma, si ndio? Akipata congestion ya damu kwenye kichwa anasikia kichwa kinauma. Kwa hiyo ukitumia binzari kama anti-pain, sijui wale wa aspirin watanisaidia. Hivi zile aspirin na Panadol zinafanyagaje kazi? Ile nikwambie kitu brother Ogilo. Ukinywa hii, ndio maana nimekwambia lazima umuite Yesu. Ukinywa hii umeshamuita Yesu. Nisomee brother Ogilo kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 26. Nitakuwa ninajibia swali lako hapo. Wakorintho wa kwanza, tunamalizia watu wa Mungu, tunamalizia. Wakorintho, okay. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26. Anasemaje? Ilikuwa mbali kidogo naipata. Okay.
Wakorintho wa kwanza
Sura ya kwanza mstari wa 26. 1:1-26. Anasemaje?
6. Biblia inasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa.
27.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Sasa nikwambie kitu brother Ogilo, kwa fungo hilo limetuambia kwamba humu ndani utakapokunywa hii hutasema binzari manjano imenisaidia, ila utasema yuko Mungu mbinguni aliyetumia vitu kidhaifu kabisa kunisaidia. Kwa ni Mungu aliyetenda ndani ya hii. For it is miraculous way. There is no mechanism scientifically to prove what you are asking, but it's a matter of obedience and faith. Ni jambo la imani na kutii. Haleluya jamani. Sijajibu kisanii. Mtanisaidia. Baba ubarikiwe sana. Nashukuru sana. Wa pili.
Yes. Swali la pili, ulisema tusile nyama.
Yes.
Nataka nijikite kwenye samaki kwa sababu mafuta sasa ulisema yale mafuta ndio shida, si ndio?
Na damu.
Sawa. Mimi nita disclose kitu kimoja, nafikiri itakuwa funzo pia kwa wengine. Huwa nina tabia ya kutrack ukuaji wa mtoto tangia akiwa tumboni mama yake.
Yes.
Kuna application inaitwa Flo. Tangia ukianza hedhi tu na kushika mimba inaweza ikakusaidia, ni kama kliniki ya online.
Sasa ile huwa inanisaidia mtoto anapoanza kutengeneza mfupa, anapoanza kutengeneza kifua, brain, na kila kiungo huwa wanakushauri mama, sasa unatakiwa ufanye hiki, ufanye mazoezi haya, ule hiki na kile. Sasa kwenye utengenezaji wa akili ya mtoto hapa ndo tunaanza sasa kutengeneza IQ ya mtoto.
Yes.
Wanashauri kwamba mama anatakiwa apate omega 3 na ile inapatikana kwenye mafuta ya samaki.
Na omega 6. Yes.
Sasa wewe unasemaje kuhusu hili iwapo tutakuwa tumeondokana na samaki sasa?
Omega 3 tunaipata wapi?
Hebu niweke sasa, maana sasa umesha ni nataka kunitoa kwenye mstari kidogo.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Omega 3 inapatikana kwa wingi kwenye samaki, ndio, na sangara.
Sangara.
Asante sana. Lakini kuna mbegu moja zinaitwa chia seed. Semeni chia seed. Zina omega 3 mara tatu zaidi ya sangara au kichwa cha sangara. Kwa hiyo kwenye chia seed kuna omega na flaxseed. Na flaxseed, chia seed, korosho, almonds zina omega 3 mara tatu zaidi.
Na walnut.
Na walnut.
Walnut
Walnut ndio kiboko yao, ina hadi omega 9. Wangapi washawahi kuona walnut?
iko kama ubovu hivi.
Hamujui, nitaitafuta alafu nitakuja nayo siku moja tuzidemonstrate tuzione. Si sawa? Walnut, almond, korosho, chia seed zina hizo omega 3 nyingi za kutosha. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Iko hivi. Hili swala ninaloliwaambia hapa washiriki wa kanisa, waumini wenzangu, ni swala linalohitaji imani tu pamoja na kutii kile ambacho umejifunza ukakiona ya kwamba kinatoka machoni pa Bwana. Kwa hiyo hapa hatukatazi watu kula samaki, tunawashauri ikiwa unahitaji kuwa na afya bora, don't depend upon dead matter. Usitegemee vilivyokufa, tegemea vilivyo hai. Amina. Ili kwamba hata unaweza ukajaribu brother au kaka au mama, ukajaribu kuachana na samaki, au kama unaumwa au mgonjwa wako anaumwa au hivi vyakula vya wanyama kwa muda wa wiki 3 tu. Jaribu wiki 3 bila kutumia, bila. Alafu jaribu tena, jipe hata kama siku 10 tu bila hiyo kitu. Jipe tena miezi 3 bila, uone nini kitakachotokea. Kama unaona hakuna improvement, mtu wa Mungu, usiwe extreme. Tandika samaki. Amina. Rudi kwenye hii diet nyingine, lakini inahitaji imani na utii. Kumbuka, uponyaji ni kitendo kinachopatikana baada ya kuchanganya vitu viwili: imani kwa Mungu pamoja na utii kwa kile ambacho Mungu anakuambia. Maana Hezekia ameumwa, nabii wa Mungu anakwenda anakuambia, sasa sikia, hautapona, utakufa, tengeneza mambo ya nyumba. Hezekia anageuka ukutani, akamlilia Bwana. Neno la Bwana likamjia Isaya kusema, kamwambie hivi, nimempa miaka 15. Ilikuwa inatosha kwamba hii miaka 15 huyu aseme haleluya Bwana. Lakini nabii wa Mungu akasema, chukua majani ya figi. Figi, wangapi wanaojua mkuyu? Mkuyu, majani ya mkuyu. Mkuyu hivi ndio ubuyu. Sasa yale majani ya mkuyu yale na baki yake ni mazuri kwa ajili ya saratani. Haleluya. Na donda ndugu. Akasema twanga twanga hayo, bandika hapo kwenye shida. Alipobandika Hezekia akapona ugonjwa wake. Kwa kama Bwana anasema kwenye maumivu hayo tumie hivi vitu, kwenye mashambulizi tumie hivi vitu. Tafadhali hebu muonjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, nitamani uongelee kidogo kuhusiana na ganzi, watu wanaopata ganzi labda mkono, mguu, at least chanzo na namna tunaweza kupata hizo dawa asili.
Asante sana. Sasa ukizungumzia habari ya ganzi, ninawaomba hebu tuendelee kuhudhuria kwenye vipindi hivi vya na nadhani nimemaliza muda wangu. Niwe wakili wa muda. Nadhani nimemaliza. Sasa kama wazee wa kanisa wataniruhusu au tutafutane inbox. Nitoe mwaliko wa kanisa, ikiwa mpo tayari mnaweza mkaongea na uongozi wa kanisa. Kipindi hiki cha likizo Au kipindi ambapo mpo available siku za weekend, mimi na staff yangu tunaweza tukaja tukawafundisha mapishi rahisi bure hapa kanisani. Tukawafundisha hizi tiba. Tunakimbizana na muda siku ya Sabato. Mkija kama siku ya Jumapili tukakaa hapa tukapika tukala vya kwetu tulivyovipika, alafu tukafundishana hizi tiba rahisi hapa kanisani, alafu tukimaliza tunaanza kuchimba kifusi pale kufukia mashimo kwa sababu tumeshiba. Haleluya. Tukifanyia mazoezi hapa, kwani ni shilingi ngapi jamani? Hata sio hela, eh? Kwa hiyo mkiwasiliana kiongozi wa idara ya afya, mkitoa mapendekezo haya, mimi ni muumini wa kanisa hili, muumini mwenzenu, sina chochote, ni mavumbi katika mavumbi, ila niko tayari kushare ile knowledge ambayo Bwana amenipatia na mimi matabibu wenzangu. Amina. Mr. Petro, you have anything? Una chochote kwenye hayo tuliyosema? Huyu mtumishi wa Bwana yeye anafanya kazi kwenye publishing house, ni nyumba ya uchapishaji ambayo yeye ni mtendakazi anayejitegemeza, hajaajiriwa na kanisa, lakini ana kipaji cha kutumia kutengeneza vitabu. Anatengeneza Testimony to the Church zote unazozijua, anatengeneza Ministry of Healing, vitabu vyovyote unavyovifahamu kwenye roho ya unabii anasambaza huyu bwana, anavitengeneza kwa mikono yake, homemade books. Hivi unacho kimoja hapo ulichokuja nacho ndugu yangu? Hajakuja nacho hata kimoja, lakini anatengeneza vitabu. Yeye ni medical missionary, ninafanya naye kazi. Haleluya. Kwa hiyo amenitembelea, tuko naye pale nyumbani, lakini pia ni mwinjilisti, mzee wa kanisa, anasali kanisa la Gangilonga Iringa, anamuogopa Mungu. Kwa hiyo atatupatia neno kidogo ambalo huenda Bwana anamgusa kusema nasi Sabato.
Bwana asifiwe. Nina machache tu ya kuweza kuongezea. Kuna vitu ambavyo na swali ameuliza ndugu hapa linalohusiana na mekanizmu. Kuna vitu ambavyo Biblia ilizungumza, Biblia ilitaja tu sentensi, lakini haikusema mchakato unaofanyika. Wanasayansi walipokuja wakafanya utafiti, ndio wanaelezea mchakato. Sasa prinsipo yake moja ambayo naweza nikaielezea ni rahisi, nitaielezea tu kwa kifupi alafu nimalizie na ushuhuda. Inaelezwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Hivi vyote alivyokuwa anazungumza hapa zinaitwa herbs, si ndio? Na herbs zilianza kutumika lini? Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 19. Kama kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza, nitasoma ya Kiswahili fungu la 18. Anasema michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za wapi? Mboga za kondeni. Ukisoma Biblia ya Kiingereza neno mboga ametumia neno herbs. Kama kuna mtu ambaye ana Biblia ya Kiingereza, ukiangalia kwenye King James Version anaelezea habari ya nini? Herbs. Sasa ukirudi kisayansi, kanuni yake ni rahisi sana. Kwa nini Mungu anawaambia watumie herbs? Unajua herbs, mboga za kondeni hazikuwepo kabla ya dhambi, ila baada ya dhambi anawaongezea mboga za wapi? Za kondeni. Kanuni ni rahisi. Turudi kwenye mfano rahisi sana. Hivi ikitokea siku moja, ni Jumamosi kama 3 au 4 zimepita, nilikuwa kwenye kanisa moja kule wanapaita Banana. Wakati tuko kwenye ibada kama hivi, alitokea nyoka anaingia kanisani. Sasa wakati tumeconcentrate tunamsikiliza mhubiri, tukaona watu wanaruka. Yaani watu waliruka pale walipokuwa wamekaa kama hapa, ghafla pakawa peupe, hakuna mtu. Na hiyo ilikuwa ni haijafika hata dakika moja, kila mtu amepotea. Ni nini kilichotokea? Ikitokea emergency yoyote au dharura yoyote kwenye mwili wa binadamu, kuna homoni inamwagwa, si ndio?
Ambayo kwenye mwili pia ikikaa sio rafiki.
Sio rafiki.
Kwa hiyo mwili unakuwa acidic.
Yeah.
Na hiyo inamwagwa kwa ajili ya kukabili nini? Dharura. Na Adam na Eva baada ya kutenda dhambi, wanapomuona Mungu, cha kwanza wanachopata ni nini? Hofu.
Hofu, yeah. Ile
Hofu inazalisha asidi katika mwili. Kwa hiyo dhambi ndiyo chanzo cha kugeuza mwili kuwa acidic. Sasa dawa ya asidi ni nini? Ni alkaline.
Yes.
Na ndio maana Mungu ana introduce mboga ambazo ni alkaline in nature.
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama ana ugonjwa yoyote wowote, hata kama haujui dawa, yaani kwa kifupi muingize kwenye juisi za mboga za majani.
Yeah.
Atapona, kwa sababu zinaondoa mwili kwenye hali ya asidi, zinaupeleka mwili kwenye nini? Hali ya nini?
Alkaline.
Alkaline. Sisi tuko pamoja eh? Sasa mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa nimesoma hii wheatgrass. Napenda kusoma vitabu, na hichi kitabu kilikuwa ni cha Muhindi. Nilisoma tu nikiwa sina interest. Kama hivi wengi wanaweza wakasikiliza hapa wakapuuzia, siku wakipatwa na dharura ndio wapige kwa Arnold hapo. Nilikisoma alafu nikapotezea. Tukawa na mojawapo ya mama walezi mgonjwa sana, tukaenda Muhimbili, akawa ameandikiwa referral, walikuwa wanafanya mchakato waende India. Alikuwa na uvimbe kwenye ubongo na anatakiwa aweze kufanyiwa operation. On the process nikakumbuka wheatgrass therapy. Kwa hiyo wiki ile niliyokumbuka tukaanza kuotesha hii ngano, na kama alivyoelezea, ukitaka uitumie kwa mfululizo, ina maana leo panda kama hii, kesho panda nyingine, kesho kutwa panda nyingine. Inapofika unapopanda siku ya saba, ile uliyopanda siku ya kwanza imefanya nini? Imeshakomaa, si ndio? Na inapofika siku ya nane uliyopanda siku ya pili, kwa hiyo utaona unaendelea kutumia hivyo hivyo. Kwa hiyo tukamuingiza kwenye hiyo program. Baada ya kumuingiza hiyo program, tulienda wiki mbili. Alikuwa anaumwa kichwa. Alikuwa akifikia hatua ya kuumwa kichwa, tulikuwa tunashukuru Mungu akizimia, akipoteza fahamu. Maana alikuwa anapata maumivu makali sana na alikuwa analia sana. Akipoteza fahamu tulikuwa tunashukuru Mungu. Baada ya kuanza hiyo wheatgrass therapy, tulienda nayo wiki ya kwanza. Ilipofika wiki ya pili, kichwa kilianza kukata kuuma.
Amen.
Amina.
Tulienda nayo, tulimaliza wiki ya pili yote. Wiki ya tatu akawa amepona kabisa. Wakaenda wakafanya CT scan, wakafanya MRI, wakakuta uvimbe hamna, umepotea. Sasa principle yake nyingine ni rahisi. Mahali popote unapoona kuna uvimbe, lugha rahisi ni kwamba kuna mkusanyiko wa sumu nyingi.
Yeah.
Na njia ya kwanza ya mwili kutoa sumu ni kwa njia ya mkojo. Njia ya pili ni kwa njia ya haja kubwa. Njia ya tatu ni kwa njia ya jasho. Sasa huyu mtu yuko ofisini, hafanyi kazi ya kutoa jasho. Vyakula anavyokula ni vyakula vinavyokaa masaa 72, ana constipation, hajisaidii inavyotakiwa. Jambo la tatu, hanywi maji, haendi haja ndogo inavyofanya nini? Inavyotakiwa. Jambo la nne ni mwanamke anatumia madawa ya uzazi, tayari ameongeza vitu vingine. Kwa hiyo sumu inajikusanya.
Yeah.
Njia rahisi, mwili unafanya mechanism, unaikusanya sehemu moja, inaanza uvimbe.
Yeah.
Baadaye ikienda muda mrefu inaitwa ni nini? Ni kansa. Kwa hiyo unapotumia hii inaondoa hiyo sumu na kumsaidia mtu aweze kukaa sawa. Nashukuru sana, nilikuwa nimependa tu, nimeguswa kuweza kushare huo ushuhuda, na zipo shuhuda nyingine nyingi, ila nina uhakika tukiingia kwenye programu hii, wale wenye kisukari, wale wenye pressure pamoja na matatizo mengine, mimi nina uhakika kabisa, nina uhakika kabisa. Wakati naanza kuwafundisha watu madhara ya nyama, na mimi nikawa nimeingia kwenye matengenezo, nilikuwa nimeingia kwa imani, sijui kwamba ina madhara au haina, ila niliposoma nikaamini, nikafuata. Lakini nina uhakika sasa hivi, nina uhakika wa madhara ya nyama, madhara ya samaki pamoja na vingine, kwa sababu ya wagonjwa niliokutana nao, wenye pressure, wenye kisukari, wenye uvimbe. Tulipoingia kwenye programu ya kuacha hivyo vitu, wakapona kabisa 100%.
Asilimia ngapi jamani? 100. Kwa hiyo tukiweza kuifanya kwa imani itakuwa na msaada kwetu. Jamani, sisi tunaelewana vizuri? Ya, tukienda kule duniani tutaambiwa samaki. Ni kweli zipo application hizo ambazo zinashauri, lakini sisi Waadventista wa Sabato pekee duniani tuna sayansi iliyofunuliwa na Mungu.
Amina.
Tofauti na sayansi ya huko. Nenda kwenye Google, search Blue Zone. Blue Zone. Utakutana na watu ambao wanaishi miaka mingi. Wainjilisti wana kitabu kinaitwa Enjoy It. Kinaelezea jamii za watu wasiotumia vyakula vya nyama aina yoyote, wanaoishi miaka 140, 150. Ukiingia Blue Zone utawaona ni watu wasiotumia hivyo vitu. Kwa hiyo hata kisayansi imethibitika kwamba hivyo vitu havina nini? Havina faida. Kwa nini wanafanya hivyo? Sisi Mungu alishatufunulia kwamba kipindi chake hawa samaki walikuwa salama, lakini nabii kabla hajafa anafunuliwa kwamba itafika kipindi samaki hawatakuwa salama. Atavuliwa kwenye maji safi, lakini alitoka kwenye maji yenye nini? Yenye sumu. Iko kwenye kitabu kinaitwa Kutayarisha Njia, so sehemu ya kwanza, soma sura 3 za mwisho. Na bahati nzuri mimi nimefuga samaki. Ukitaka upate samaki mzuri ni lazima bwawa ulichafue vya kutosha, si ndio? Si ndio? Uvundike, uweke kinyesi, itengeneze funza, ikisha tengeneza ndio uweke samaki, na hao watakuwa vizuri. Na samaki mzuri ni yule ambaye yuko kwenye uozo mwingi. Samaki ambaye sio mzuri ambaye yuko kwenye matope. Kwa hiyo huyu wa Mto Ruaha anaitwa pelege, alafu huyu ambaye anapata uozo mwingi anaitwa sato. Tofauti yake ni nini? Ni hivyo vitu vinawatofautisha. Wanakaa kwenye uozo. Tukianza kumwelezea samaki ni nani na anachokula ni nini, unaweza usitamani. Na ndio maana hata ukimshika tu tayari ana harufu. Kwa hiyo ukifuatilia utagundua tena hata nyeupe inaonekana ni hatari zaidi kuliko zile zinazoitwa nyekundu, japokuwa nyama ni nyama. Basi Bwana atubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, amesema ana uhakika. Ana nini? Na mimi niseme tena, ninamshuhudia Mungu ya kwamba huo uhakika ambao kaka Petro anao kwa kukutana na uzoefu wa wagonjwa. Mimi ni Mwadventista wa Sabato. Nataka nikwambie ya kwamba watu wanaoishi miaka mingi recently wanaonekana kuwa ni Waadventista wa Sabato wanaozishikilia kanuni za afya kama zilivyo. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba tujaribu kuzirejea kanuni za asili ambazo Mungu alitupatia. Mtumishi wa Mungu, mkono wako umeonekana. Dakika chache tu tafadhali.
Mimi nafikiri mtumishi, kadri unavyoishi hapo duniani ndipo unazidi kuchanganywa kichwa.
Ukikubali kuchanganywa.
Kwa sababu kama mimi nilikuwa nimeshajikita sana kwenye samaki na wanatoka hata huko tulikotoka. Sasa na hii Sabato sijui imekuwaje. Kwa hiyo nao tunaambiwa tuwache. Sasa mimi nafikiri ni vizuri tukapata siku nyingine nzuri ya kuongea mambo, kwa sababu ni kweli tunataka kuishi miaka mingi, lakini namna ya ulaji una nafasi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu ni kile ambacho unakiweka katika mwili wako ndo kinaweka mustakabali wa namna unavyokuwa.
Amina, amina. Yes.
Kwa hiyo ukiingia katika mitandao kuna elimu nyingi sana ambazo ukisoma unaweza kufikiri kwamba hili liko sahihi. Unapokutana na walimu wengine pia ukaona pia aliko sahihi. Kwa hiyo nafikiri hivi vipindi tuendelee kujifunza na huu uvuvio tuendelee kuupata wote. Na wengine wameamua hata kuamua kufuga samaki wao wenyewe. Kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba wagonjwa wengi sana wa kansa wanatoka kanda ya Ziwa.
Mimi nilifanya kazi kwenye hospitali ya Ocean Road takriban miaka 5.
Ndio.
Ikagundulika ukichukua statistic wengi wanatoka kanda ya Ziwa.
Ya ziwa
Hata imefikia serikali imeimarisha sana kituo cha Bugando katika tiba za kansa, kwa sababu watu wengi wanatoka sana kanda ya Ziwa kuja Dar es Salaam kutokana na ulaji wa samaki.
Dar es Salaam.
Lakini pia ukisoma tafiti zinaonyesha kwamba samaki ambao hawana magamba wanachangia sana kuweka vimelea vya kansa kwa wanadamu. Kwa hiyo pia unaona kwa nini Mungu alisema watu wale samaki wenye magamba, kwamba kidogo wana uhimili wa kuzuia sumu kuingia katika miili yao na ikawafikia wanadamu.
Magamba.
Kwa hiyo nafikiri ni elimu kubwa sana hapo, inabidi tuendelee kujifunza. Asante sana kwa mchango.
Amina, amina. Unajua, ninapomalizia ni hivi, muda wote samaki ukimuona pale kwenye bahari au kwenye ziwa, yeye anaitwa filter feeder, ameachama. Sasa fikiria kule kanda ya ziwa sasa hivi wanavuna madini gani? Kuna migodi ya nini kule? Dhahabu. Na ili usafishe dhahabu unahitaji heavy metal gani? Mercury, zebaki, ni zebaki? Zebaki? Sasa ile zebaki ni heavy metals ambayo ikiingia mwilini ni carcinogenic. Kwa hiyo samaki anafanya kitu kinachoitwa bioaccumulation. Yaani anakula, ana accumulate zile zebaki kwenye mwili wake na hawezi kuzikojoa kwa sababu samaki huwa hakojoi. Ndio, wala hatoi jasho, wala halii, hatoi machozi. Kwa hiyo anatengeneza kitu kimoja kinachoitwa uric acid. Kwa zile sumu ziko kwa wingi kwenye misuli yake. Halafu ile zebaki kama ikibaki kwenye misuli yake, wewe ukimla samaki unapata kitu kinachoitwa biomagnification. Biomagnification maanake kama huyu alikuwa na 20%, hebu fikiria kwa mwaka unakula samaki wangapi? Au kwa siku kwenye mlo mmoja kwenye bakuli yako unakulaga dagaa wangapi mama Joakim? Ukikwanga wale dagaa wote wale, na kila mmoja alikuwa na asilimia au alikuwa na mils moja labda ya nani ya zebaki alikunywa kule ziwani. Na wewe umesema dagaa wa Mwanza ndio wazuri au wa Kigoma. Kwa hiyo umewapata hawa wa kutosha. Kwa hiyo unapata kitu kinachoitwa biomagnification. Kwa hiyo saratani itakuwa tu ni rafiki kwa sababu ya hizo heavy metals. Kwa hiyo habari njema ni hii, tuna ujumbe wa matengenezo. Amina. Sio kuliacha kanisa hili, kanisa ni la Bwana hili, usiliache kanisa. Matengenezo ni haya ya kwamba jali unachokiingiza kwenye mwili wako, kwa sababu you are what you eat, wewe ni kile ulichokula. Bwana awabarikie, mkale matikiti kwa nguvu zenu zote. Haleluya. Hebu mkale karanga kwa nguvu zenu zote. Karanga ni nzuri sana. Kuleni maboga na mbegu zake, tafuneni watu wa Mungu. Amina. Na tule mtama kwa kadri inavyowezekana, ila ukikosekana tule mahindi, lakini mkiweza kula mtama. Mtama, tule brown rice, tule mboga za majani za kutosha. Haleluya jamani. Mkiziona cabbage kuleni cabbage, lakini kama una shida ya iodine unaweza ukapunguza kidogo ulaji wa cabbage ukala mboga zile zingine, lakini Bwana ni mwaminifu, atawatunza na kuwahifadhi. Amina. Bwana mwema awabariki. Bwana mwema awasababishie uso wake ukang'ae katika maisha yenu. Bwana mwema awatunze na kuwafadhili sasa na hata milele. Amina.